Kimya kingi kina mshindo mkuu. Hii ni methali ya Kiswahili ambayo wengi wetu tumewahi kuisikia. Lakini je, umewahi kujiuliza mshindo huo ni upi? Je, ukimya unaweza kweli kuwa na nguvu kubwa kuliko maneno? Katika dunia ya leo iliyojaa makelele, mitaani, mitandaoni, majumbani na hata kazini, kila mtu anataka kusikika, kila mtu anataka kujibu haraka. Lakini ukweli ni kwamba si kila jambo linahitaji maneno. Wakati mwingine, ukimya ndio jibu sahihi zaidi. Karibu kwenye video hii ambapo tutazungumza kwa kina kuhusu falsafa ya ukimya, nguvu zake kisaikolojia na mikakati ya kutumia ukimya ili kufanikisha maisha yako. Lakini pia tutajua ni lini ukimya unaweza kuwa hatari na kuharibu badala ya kujenga. Kabla hatujaanza, hebu niulize, wewe binafsi, ni mara ngapi umewahi kujutia maneno uliyoyatamka kuliko ukimya uliouchagua? Wengi hufikiri kuwa ukimya ni ukosefu wa sauti, lakini kwa kweli ukimya ni sauti ya ndani. Ni mahali ambapo mawazo yanapikwa, yanachujwa na hatimaye yanazaliwa kama hekima. Katika falsafa nyingi za dunia, ukimya unachukuliwa kama daraja la ndani. Falsafa za Kihindu na Kibudha zinauona ukimya kama njia ya kuunganisha nafsi na ulimwengu. Dini za Kikristo na Kiislamu zinauona kama ibada ya kina, sala ya ndani isiyo na maneno. Kisaikolojia, ukimya hutupa nafasi ya kusikiliza. Ukimya ni marudio ya ndani ambapo mtu anajifunza kusikia zaidi ya kile masikio yanaweza kupokea. Utafiti unaonyesha kwamba watu wanaoweza kukaa kimya hujenga mahusiano ya kina zaidi kwa sababu hutoa nafasi ya kusikia hisia za wengine. Na hapa ndipo methali ya Kiswahili inatufundisha kuwa heri kujikwaa kidole kuliko ulimi. Kidole kikijikwaa kinaweza kupona, lakini ulimi unaposema bila kufikiri, madhara yake yanaweza kuishi milele. Kwa hiyo, ukimya si udhaifu. Ukimya ni nguvu ya ndani, ni hekima. Katika jamii za Kiafrika, ukimya ulikuwa sehemu ya kila siku ya maisha. Katika mikutano ya kijadi, wazee walikaa kimya muda mrefu kabla ya kuzungumza. Na walipoongea, waliongea kwa maneno machache yenye uzito mkubwa. Methali ya Kiswahili isemayo, kimya kingi kina mshindo mkuu, inatufundisha kuwa ukimya una matokeo makubwa kuliko makelele yasiyo na maana. Fikiria hali ya sasa. Kwenye mitandao ya kijamii, mtu akikuchokoza kwa maneno, mara nyingi tunahisi shinikizo la kujibu. Lakini je, ukikaa kimya, mara nyingi mpinzani hujichosha mwenyewe. Huo ndio mshindo wa ukimya. Watu wakubwa wa historia walielewa siri ya ukimya. Abraham Lincoln, Winston Churchill na hata viongozi wa Kiafrika walitumia kimya kimkakati. Kuna hadithi maarufu ya Churchill. Katika kikao muhimu, alikaa kimya kwa zaidi ya dakika 2 kabla ya kujibu swali. Ukimya huo walifanya wapinzani wake wasijiamini na hatimaye walimpa nafasi ya kuwa waziri mkuu wa Uingereza. Katika maisha yetu ya kila siku, ukimya huu wenye mkakati unaweza kukusaidia kazini, kwenye biashara au hata kwenye mazungumzo ya familia. Wakati mwingine, ukikaa kimya sekunde chache kabla ya kujibu, unajionyesha mwenye hekima na unafanya wengine wakuheshimu zaidi. Ni kama mchezo wa karata. Anayezungumza sana mara nyingi ndiye anayejifichua zaidi. Lakini si kila ukimya ni mzuri. Kuna ukimya unaotumika kama silaha. Silent treatment, mtu kukataa kuzungumza na mwingine, mara nyingi ni aina ya udhibiti na hata unyanyasaji. Utafiti unaonyesha kwamba mtu anayepuuzwaye na kukaa kimya, ubongo wake huathirika sawa na maumivu ya kimwili. Ni kama kujeruhiwa, lakini ndani ya nafsi. Pia, ukimya katika afya ya akili ni hatari. Kukaa kimya juu ya msongo, nyongoofu au matatizo ya kifamilia kunaweza kuongeza mzigo wa kiakili. Wakati mwingine, ukimya unazidisha maumivu badala ya kuyapunguza. Hii inatufundisha kitu muhimu. Ukimya wa hekima unatofautiana na ukimya wa hofu. Kwa hiyo ndugu yangu, ukimya si ukosefu wa maneno, bali ni nguvu ya kuyadhibiti. Ni hekima ya kuchagua lini useme na lini usiseme.
Ni silaha ya kujenga, lakini pia inaweza kuwa kizuizi cha kubomoa. Kimya kingi kina mshindo mkuu, lakini mshindo huo uko mikononi mwako. Utaunda au utabomoa. Kama umejifunza kitu kipya leo, tafadhali acha maoni yako hapo chini. Je, wewe unaamini ukimya ni nguvu au ni udhaifu? Tuendelee kujifunza pamoja safari hii ya hekima na maisha.